This is another reason niliacha kwenda church. Pastor Ezekiel. Yani, this is Kenya for us. And instead of mchungaji aombe watoto wake pali wako maisha mema, a very healthy life, they achieve what imewafanya imewapeleka huko country zenye wako, unavunja watu like what kind of pastors are this? You know? Pastor Ezekiel.
Gulf na wakasaidika. Sasa target yake ni wale hawakusaidika. Let me tell you one thing, ile kitu anataka kutoka kwako ni ukufe moyo ili uweze kumtegemea. Unajua utaenda kwake umuulize, sasa basi tutafanyaje ili tuweze kunufaika? Yeye atakwambia lazima upande mbegu kwa madhabahu ambayo itanena kinyume na ile madhabahu ya Saudi Arabia. Hiyo ni ukora.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa anaye trend kwenye mitandao ya kijamii si mwingine ila ni celebrated Kenyan preacher Pastor Ezekiel ambaye ni mchungaji wa kanisa la New Life Center pale Mombasa. Na huyu mchungaji ameweza kutrend pale kwa mitandao baada ya preachings ambazo aliweza kupreach pale ambapo alienda mbele na kusema hivi, pesa za Saudia hazijengangi nyumba, na ikijenga hiyo nyumba haina kitu, itabidi urudi tena kwa kuwa slave, na ukifungua nazo biashara haifanikiwi hiyo biashara because you went as a slave and there was no one to open your spiritual eyes. It's what we call modern slavery. Haina kitu. You will hate me but I will always tell you the truth. Na hii ikaweza kufanya Wakenya wengi kwenda pale mbele na kuweza kutokubaliana na huyu mchungaji, na waliweza kumpiga vita ya maneno, ikiwemo hawa kaka wawili ambao walikuwa na haya ya kusema.
This is another reason niliacha kwenda church. Pastor Ezekiel. Yani, this is Kenya for us. And instead of mchungaji aombe watoto wake pali wako maisha mema, a very healthy life, they achieve what imewafanya imewapeleka huko country zenye wako, unavunja watu like what kind of pastors are this? You know? Pastor Ezekiel, na hizi malaana zako unasemaga unatumia watu, wakati ulishikwa ukawekwa ndani, mbona wale mapolisi hawakuwahi kufa na life yao inaendelea? Instead of someone praying prosperity for the kids wenye ambao most of them ambao wako huko Saudia yanaongelea, hao watoto wamepelekwa for free. Hao watoto ni watu home, hawakuwa na anything, hawana wazazi, wengine wao walichukuliwa pale wakiteswa, wakatengezewa mpaka passport, hawakuwa hata na pesa ya passport, wakajipata wako pale wako na watoto home, wamesomesha mpaka university. It's not all about kujenga nyumba peke yake, watoto wao wako mashule, wengi wao wamejenga nyumba, watacomment hapa kama umejenga nyumba na umesomesha watoto mpaka university, umesomesha watoto mpaka high school, college, comment hapo ndio huu pastor aone kuwa wakati you are throwing these curses to your kids, hao ni watoto wako ambao wako outside the country, you should think of these are the same same people you always beg for this tithe. Yeah? Sijui ni tithe imepungua ama fungu la kumi siku hizi hatutoi, that's why uko na mahasira sana na watu. I saw another clip also mentioning Qatar, mentioning Dubai, mentioning I don't know Kuwait, Lebanon. Hatujakataa, tuko huku nje tunateseka, but we are tesekaring because of our country. Our country imetulet down. So if our country imetulet down, you cannot just sit down na uko na responsibility uanze kulia ati serikali saidia. Tumeamua kujitolea twende nchi za ughaibuni, hata kama it's not easy. At least we make something for ourselves. So someone, a big figure like you, ambao you call yourself a pastor, yeah? A pastor, inafika pahali wewe ndio sasa una castigate your kids wenye ambao wako huku nje, unawavunja moyo ati pesa za huku sijui hazisaidii. Pastor, check my profile, angalia profile yangu, angalia kuanzia kwa wazazi wetu huko zimetusaidia. I saw another guy saying also, oh, hii pesa hata ukijenga nayo nyumba utakufa na health issues, hata hutawahi ingia. Wazazi wetu wanaishi kwa hizo manyumba, watoto wetu wanaishi kwa hizo manyumba, hawajawahi kufa, and we curse that and we forbid it in Jesus name. Yeah. This is the reason as guys, omba kwa nyumba. Stories za tithe tuliacha huko. Wewe unatuma tithe huku, pesa yako mshahara yako sijui ni 10% every month, wakati pasa anakimbia huko na Land Cruiser 2025 new model, wewe huku hata baiskeli hata hujawahi kuwa nayo. Yeah.
This, afadhali uchukue pesa yako peleke children's home. If these are the kind of pastors where unatumia pesa yako ati they pray for you, yet they are cursing you, then utapata bado akiwa live. Kuna tu wasichana wenye wako Saudi, wasichana wenye wako si Lebanon, sijui kuna watu wako Dubai, sijui wako Qatar, bado wanatuma tu zile matritene zao, sijui manini zao hapa. Most of these pastors nowadays, when you hapa online, hawa si pastors, hawa ni fake pastors. I can tell you these are fake pastors. How many times wameshikwa hapa wakistage manage miracles? Wakina Kanyari hao, wakina Pastor Ng'ang'a, how many times wameshikwa wakistage manage miracles? Kwa sababu they don't have any calling, hawana upao yoyote, hawana kipaji yoyote ya kuheal anything. Wamekuwa tu wanasiasa kwa podium. That's why watoto wako wako huku nje, they are really suffering to make ends meet. Then wewe uko hapa nje to castigate them venye pesa yao yawasaidii, sijui venye tithe hatutumi, sadaka hatutumi. Wewe rusha hizo makase zako zitakurudia hata wewe mwenyewe. Mapolisi walikushika, hakuna hata mmoja mwenye tulisikia alikufa. Wote wako very healthy na wanaendelea na kazi zao. Na walikufinya finya mabengo huko, mbona huku wakasi? Mbona bado wako wote? Wakina pasta yule wa Shakahola anaitwa nani? Kimanzi or kiwot? Kiangoa. Si wako on prison, mbona hawajacursed anybody? Hawajacursed any, hakuna mtu amekufa juu ya cursing yao. So as much as we are calling you pastor, you guys should be called politicians. The name pastor or priest zilishawatoka kitambo. You have no calling to be pastors. Throw all whatever you want to us, it will never reach us. We are protected by the blood of real blood of Jesus is protecting us. And Allah is protecting us. Not you, you are not under your mercy. We don't care what you tell us. Us will continue kuja huku nje. We will work. We will achieve whatever we want to achieve. We will show you. And shame on you, Pastor Ezekiel. Shame on you completely. A man of God shouldn't be talking ill about his kids, wanakondo wake. Yeah. Why are you talking ill about against your followers? This is so wrong. If you call yourself a pastor, you should repent first. You should ask for forgiveness. We are not happy with you. And hatutumi tithe. Hiyo ukae ukijua.
Gulf na wakasaidika. Sasa target yake ni wale hawakusaidika. Let me tell you one thing, ile kitu anataka kutoka kwako ni ukufe moyo ili uweze kumtegemea. Unajua utaenda kwake umuulize, sasa basi tutafanyaje ili tuweze kunufaika? Yeye atakwambia lazima upande mbegu kwa madhabahu ambayo itanena kinyume na ile madhabahu ya Saudi Arabia. Hiyo ni ukora. Ile kitu unastahili kujua, Mungu wa Pastor Ezekiel
Si Mungu wako, Mungu wa Pastor Ezekiel.
Mungu wa Pastor Ezekiel ni Mungu mjinga. Mungu wako si mjinga. Hawezi kukupatia visa uende Saudi Arabia usiweze kusaidika. Huyo sio Mungu yule tunatumikia. Mungu wetu ni mwelevu. Mungu wetu ni wa hekima. Mungu wetu anatutengenezea njia. Mungu wa Pastor Ezekiel ikifika pande ya pesa, yeye anakuwa mjinga. Yeye anakuwa mjinga. Mungu anaponya, amekupatia uhai, lakini ikifika pande ya pesa ati hana uwezo. Msikubali kuingizwa kwa hiyo box. Mutasaidika mkiwa Saudi Arabia, mutasaidika hata mkienda ng'ambo, mutasaidika hata mkifika huku. Hakuna any connection, there is no connection ati kule umetoka pesa ya huko ati iko na laana. Hakuna laana. Ile ujinga anataka kukuingiza, anataka upande mbegu kwa madhabahu yake. Hivyo ndivyo wanakuwa matajiri. Wanatumia nyinyi watu wa Gulf. Juu watu wengi wameenda Gulf wanakuwaga disappointed in life. They want to take control of that disappointment. Anataka upande mbegu kwa madhabahu, anataka upande mbegu kwa kanisa yake ili uweze kunufaika. Mwenye atanufaika ni huyo Pastor Ezekiel. Anaendesha magari kubwa sana, ma V8, ma Range Rover, ma Escalade. Kupitia ile pesa amekudanganya. Let me tell you one thing. Your God is not the God of Pastor Ezekiel. Mungu wa Pastor Ezekiel ni mjinga. Your God ni wa hekima. A God full of wisdom. Atatengeneza njia kwenye hakuna njia. Just believe that. Mungu wa Pastor Ezekiel hawezi tengeneza njia pahali hakuna njia. Huyo ni Mungu gani? Mungu wetu sisi atatengeneza njia pahali hakuna njia. Wa Pastor Ezekiel ako na kikomo. Hii hatuwezi kubali. We Pastor Ezekiel, wewe najua you are targeting people from Gulf.
Uendelee kutajirika. Raundi hii ni kubaya. Boy ako gagare na kumulika sana. The demonic powers of association that you are trying to put in these people, it is not going to work in Jesus' name.